Kabisa.
From the scratch.
Yes.
Kwa nini hakutaka kushiriki kwenye hilo? Kwa sababu mwisho wa siku hata mna mtoto ambaye mtoto ndio huyo anaweza akaja kuwa mrithi.
Of course nilikuwa kwenye ndoto zangu, alafu ni kitu ambacho nilikuwa ni ndoto yangu. Kwa hiyo na haiko official mimi na Ray kwamba ni mke na mume tumezaa. Kwa hiyo kwenye vitu kama hivyo vya future, lazima kwanza ufanye vitu ambavyo ni maamuzi magumu. Kwa hiyo nadhani hiyo ni sababu kubwa ambayo ilinifanya nisimshirikishe. Kwa hiyo hata hivyo pia nilijenga kisirisiri. Yaani baada ya kulipuka yani ndio hivyo, lakini ukweli mimi sikutaka, yani nilitaka nisipo mimi na yeye tujenge ya kwetu. Alafu hii ni ya mimi kama mimi. Yes.
Nafikiri kwa zaidi ya miaka isiyopungua 10 mmekuwa pamoja.
Yeah.
Na ukisema siri na mkiwa wenza, yani sikusikia hata siku moja ukawa una fundi anakupigia ama ni siri ya namna gani, na umetumia muda gani kujenga mpaka kufikia hatua hii?
Sasa hivi ni miwili na nusu na karibia mitatu, lakini pia mpaka naamua kufanya maamuzi ni kwamba nilishamwambia tujenge, tujenge, tujenge. Sasa unajua kama vile mtu anambia nioe, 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 umenielewa? Alafu mtu bado bado bado. Sijui unanielewa. Kwa hiyo nikafika hatua mimi niko hivyo. Kwa sababu hata unavyoona kwenye kampuni niliamua kufungua kampuni yangu kwa sababu yani kuna vitu ukiomba muda mrefu ukiona havendi inabidi uende wewe. Yani ukiona unamshika mkono mtu twende, hataki muende. Kwa hiyo inabidi uende wewe mwenyewe kwanza. Alafu tutaendelea huko mbele. Yes, kwa
Baada ya zile picha na video kutoka za lile jengo, kuna tetesi ya kwamba Chuchu anajengewa na kigogo mmoja mzito sana serikalini, na ndio maana tunamuona kila siku kwenye makampeni na mikutano. Hizo stories zina ukweli kiasi gani?
hazina ukweli wowote. Nadhani zingekuwa kuna mtu yupo behind zingejulikana tu. Hamna ukweli wowote. Hamna ukweli wowote, ushuhuda upo. Mnaweza mkaenda hata pale Ligae mkaona kabisa kila kitu. Nadhani vitu vyangu vipo tangia naanza mimi mwenyewe, na hata nikiwa nikienda site naenda mimi mwenyewe pamoja na ndugu yangu na dada yangu anaitwa Mariam na mdogo wangu Shemsa ndio alikuwa anashinda nao. Kwa hiyo na anko wangu. Kiukweli hamna.
Imekuwa inakukera kwa sababu kuna kipindi hapa Ray alikuwa anasema anakaa kwa mama yake, nyumba ya kwao. Wewe kama mzazi mwenzake ambaye pia ni baba mtoto wako, ilikukera kusema yeye anakaa huko, na labda na yeye mwenyewe alishakwambia labda na mikakati ya kujenga, labda ndio maana hajataka kushare na wewe kwenye ujenzi?
Of course, ukiwa kama mwanafamilia, kwa sababu mimi naye tushaunga damu, lazima ujisikie vibaya. Mtu yoyote lazima ujisikie vibaya, yani hivyo. Lakini pia sio kitu kibaya kwa sababu yule hajaoa. Yani sasa na mimi hivi tunavyofanya kuishi wote ni kitu ambacho yani kwa wote pamoja sio official, pia sio kitu ambacho kinampendeza Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ni dunia tu na udigitali sijui hivyo. Lakini kwa hiyo kuna upande pia ni sawa kwa sababu bado hajatoka kwenye mikono ya mamake. Umeelewa? Akishaoa kwamba huyu bwana ameoa rasmi, ni sawa, maisha mengine anaweza kaenda. Lakini future ya kujenga mimi na yeye ipo, na ikifikia hatua kama atapitia Ligae pia mtajua. Ila mambo yapo, lakini siko tayari kuyaongea kwa sasa kwa sababu ni ya kifamilia zaidi.
Na ukisema maana hiyo ina maana uaga akitoka kwao anakuja kwako ama imekaaje? Yaani huwa anaishi wapi?
No comment. Hiyo no comment.
Na kwa maelezo yako status yenu ikoje sasa hivi? Ni bado mna mahusiano licha ya kwamba ni baba mtoto wako, yani wazazi, ila mna kwenye mahusiano ya kimapenzi bado mnaendelea kuwa pamoja ama mmebaki tu kuwa wazazi?
Mimi mwenyewe sijielewi. Akhera natafutwa dunia. Kwa hiyo niko hapa katikati, yani kwa Mungu sipo chini, nipo hapa. Kwa hiyo
Kuna vitu uliposti na kuposti huwa jeusi, ilishtua sana, hata mimi nilikutafuta sana kutaka kupata ufafanuzi. Ungeweza kutusaidia siku ya leo ambayo Ligae wanakutambulisha, ile ilikuwa ina maana gani?
Hii post ambayo najiweka sawa sasa. Alimwamini mtu akamuumiza.
Na sisi mtu tunayemjua ni Ray.
unajua leo ni press yangu, kwa hiyo nashindwa kusema no comment, no comment, no comment. Ya, lakini niseme tu mahusiano na mambo mengi sana. Hamna siku zote ambazo zitakuwa za furaha. Hamna siku zote utakuwa mnacheka, hamna siku zote hivi. Lakini pia kuna muda unafika kama binadamu, unajua kuna kitu unasema sijui nyongo, kuna kitu fulani kinapanda kama kichuki. Kwa hiyo kikifika hivyo, yani mimi niliamka tu nikajikuta na hiyo mood. Leo na mwenzangu ana mood nzuri ya kuandika kwamba sio kweli mwanamke kufanyaje wa kuoa. Nikasema oh, okay, kuna kitu ka click. Nikasema
Na hapo mmeamka chumba kimoja.
sasa hiyo haikuhusu. Hiyo sio. Hiyo nilipoamka hiyo sijui. Hiyo no comment. Lakini nilipoona vile nikashtuka nikasema okay. Basi acha ni sema na mimi acha ni mimi nidhihirishe kwamba Haya mahusiano sasa hivi mimi, kwa sababu mkikutana na wenyewe mnaniuliza maswali ya Ray, Ray, future, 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 umenielewa? Sasa kama mume wako ameandika vile, baba mtoto wako ameandika vile, future ameandika vile, wewe utafanya nini? Kwa nikaona tu na mimi nikawa na mood, nikajikuta tu nimepost ile nime.
Okay, wewe una asili ya Tanga na nilisikia minong'ono, nauliza vitu ambavyo navisikia, kwa hiyo ukitufafanulia nasaidia kwamba Chuchu bana ndo anamng'ang'ania Ray, Chuchu kaenda kumtengeneza Ray Tanga, Ray haendi kokote, Chuchu anafanya hivi.
Yes.
Labda unaweza kutusaidia, yeye ana ukweli?
Jamani, hizo ni enzi za mababu. Na kama hiyo ipo mimi ningekuwa nishaolewa, kwa sababu almost miaka kama 10 na karibia 15 16. Kwa hiyo kama ingekuwa hivyo vitu kweli vipo visingefika hata hiyo miaka yote. Kwa hiyo mimi naamini tu Mwenyezi Mungu akipenda na kama ameniandikia, no matter tutapitia nini, tutazunguruka tutarudi kwenye nukta, yani hivyo. Lakini naamini kila kitu kwa Mwenyezi Mungu, siamini kwenye upande huo mimi kama Chuchu Hansi. Yes. Na kama mapenzi, kila mwanamke anajua mapenzi, nategemea tu kopi zenu mmekopi vipi.
Okay, nikimalizia
Yaani watu waondoe utandawazi, useme sijui nini, sijui mtu anataka, siku hizi hata watu wa bara pia nao wako vizuri.
Vido, swali moja la mwisho.
Namalizia mawili tu ya mwisho, samani.
Vido maliza na malizia na swali la kuhusu Ligae Hardware Company. Baada ya Vido nitaruhusu swali moja la mwisho linalohusiana na Ligae Hardware.
Sawa. Sawa, ya kwangu mawili ya mwisho, moja hapo ni natamani nifahamu kwa hiyo situation na hicho ulichokiongea, kwa sababu kinaenda kuishi. Akitokea mwanaume ambaye yuko tayari kumuoa Chuchu Hansi na Chuchu Hansi akavutiwa naye, yuko tayari kuolewa, anaweza akaondoka na tukaacha kusikia habari ya Ray na Chuchu.
Kiukweli siamini mwanamume kwa sasa, kwa sababu ile nyumba yenyewe ilivyoachiliwa, kwa hiyo sitojua mtu anakuja kwa mapenzi au kwa nini. Kwa hiyo sihitaji kuwa kwenye mahusiano. Yaani nibaki tu hapo kwanza, tucheze rede kwanza na baba watoto.
Au unaogopa mtu atakuja kurifu
Yaani hapana, kwa sasa hivi hapana.
Na kuongezea hapo, umevaa pete mkono wa kushoto. Ni vipi? Ni uchumba ama
Hapana, fashion tu.
fashion?
hebu tuione hivi.
Hapana, ni fashion tu jamani, ni pete fashion tu.
Okay, nikimaliza la mwisho, nimefurahi kuwaona familia yako, ndugu zako.
Ni pete ya nyota yangu. Yes. Yeah.
Nilikuwa natamani ungewaelezea kidogo, ni utaratibu wenu kwamba mmoja akipata dili mnasapotiana wote, ama na wao pia wanaweza wakawa wanahusika kwenye Ligae hapa mambo ya kudunduliza ama vipi?
Yeah, sisi huwa ndo hivyo tu, huwa tunasapotiana. Mwenzetu wote anapopata jambo jema kama unavyoona kupitia Maongea na Mwanao. Yes. Lakini pia katika hili mimi kama balozi nilihakikisha lazima niwe na wanawake wenzangu, kwa sababu kama ukiangalia hata sisi kwenye timu yetu wanawake ni wengi sana. Kwa nini sio opportunity kwa watu? Kwa sababu nia ni kwamba wenzangu nao wafike, yani twende wote, yani safari tunaenda wote. No matter itakuwa nyumba ya chini, ya juu, ya katikati hivyo. Kwa hiyo hawa ni timu moja kwa pia Mungu akijalia nadhani mtaiona tu sana kwenye vitu vingi sana kupitia Ligae Hardware.
Ligae tunazindua lini nyumba la Ligae?
Tumeshaingia kwa mzungu kumbuka. Kwa hiyo hebu tuombe Mungu, lakini Mungu akijalia target ni mwaka huu.
Mwaka huu.
Yes.
Asante.
Swali la mwisho kuhusiana na Ligae Hardware Company.
Swali la mwisho hapo, yeah.
La mwisho.
Umesema brother hapo amesema kwamba nyumba ina asilimia kama 70 hivi na umesema bado kama mwaka mmoja hivi kuzindua. Upo tayari kumvuta Ray kuishi naye kwenye nyumba yako pamoja?
So mtoto wangu nitampa nani sasa? Ataingia tu, hata nisipotaka ataingia tu. Sina mtoto wake jamani. Na huwezi jua, anaweza kaamka akafuta ile caption pale.
Nitapata bonus ya swali. Kabla ya Ligae, bonus kidogo.
Jamani, hapana, mambo ni mengi, maswali yametosha.
Kidogo tu.
Wacha malizie ehe.
Sasa nijue, yani
Maana kule tena nimesema swali la mwisho tena jamani, ila sisi Waswahili.
mimi nahisi labda kitu ambacho kinafanya pengine msioane labda ni masuala ya kidini, ama pengine wewe utakubadilisha dini au vipi.
Of course. Tatizo kubwa sana.
Kwa sababu
Ni tatizo.
nasikia issue ni dini jamani. Dini.
Issue ni dini.
Yaani hilo la kwanza, tatizo ambalo la kwanza.
Na lingine?
Tutajua baadaye.
Kwa nini usimfuate yeye kwenye imani yake? Kwa sababu mwanamke hana dini anasema.
Hebu tuangalie huu mwaka kwanza. Tujenge kwanza, tumalize nyumba kaka. Mama toka mnibane, sio tumalize kwanza mjenge.
Okay, pengine swala la kuoana limekuwa gumu sana. Pengine mna mpango wa kupata mtoto wa pili pamoja?
Naomba liwe la mwisho hilo, sitaruhusu swali lingine.
Akiwa official. Mungu akijalia akiwa official. Yaani akishakuwa official kwamba yani official kabisa.
Nashukuru sana, nimefunga uwanja wa maswali, maana niliruhusu maswali 10 lakini nimepata maswali 25 na yote yamejibiwa. Familia ya Chuchu.